Kwa hiyo mume wangu.
Basi hivyo ndo hivyo bwana, baadaye mimi nitarudi mida saa 10 10 hivi. Usisahau mtoto kumchukua shule.
Ah, sawa mume wangu. Usijali mume wangu, Mungu akupenda basi.
Ndo hivyo. Basi hamna tabu na mimi pia.
Nakupenda mume wangu. Bye.
Haya, poa.
Okay. Samahani, uko wapi? Basi nilikuwa naomba tuonane kama utakuwa na nafasi. Aya, sawa. Nakuja sasa hivi, nafika hapo.
Ehe, umenitia nini hapa?
Mpenzi wangu Kadabra.
Nakusikiliza, ongea.
Kadabra mpenzi wangu, naomba nielewe. Unajua kiasi gani ninavyokupenda. Nakupenda sana. Naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Nakiri kuwa nilikosea mpenzi wangu. Kadabra mpenzi wangu, naomba unielewe. Mpaka nakupigia magoti hivi. Nakupenda. Naomba unielewe mpenzi wangu. Please nakuomba. Nakuomba Kadabra, siwezi kuishi bila wewe.
Hebu sikia kwanza bwana. Kuna hicho kilichonitia hapa hivi? Nimeacha mambo yangu kibao, kuna unitia vitu vya kipuzi kama hivi. Sikilize, mimi na tushamalizana. Nilikusamia lakini hukujua thamani yangu ni nini.
Hapana, naomba unielewe Kadabra mpenzi wangu.
Kwangu wewe haiwezekani tena hiyo.
Siwezi kuishi bila wewe.
Sahau kuhusu mimi, sahau kabisa.
Mpenzi wangu, naomba unielewe.
Mimi siwezi kukuelewa kwa chochote kwa sasa hivi.
Kumbuka nakupenda sana.
Sehemu ilipofikia sasa hivi kila mtu anaendelea. Hapo mbona una maisha yako wewe sasa hivi?
Najua nafahamu, ila Kadabra siwezi kuishi bila wewe.
Kivipi sasa?
Naomba unielewe.
Mimi ndo malaika wako, kuna nini?
Nakupenda mume wangu, mpenzi wangu.
Hapana, hapana. Sikia, tena koma kunitafuta wala kunipigia, futa namba yangu kabisa.
Hapana Kadabra, unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe.
Umesikia? Hapana bwana. Hapana, mimi sikuhitaji tena.
Hapana Kadabra.
Mimi sikuhitaji tena.
Kadabra, naomba unielewe.
Ah, no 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 no. Alafu wewe.
Wewe unafanya nini hapa?
Oh bro, vipi bwana?
Vipi kuhusu nini? Kwani huyu mke wangu mimi unaniuliza vipi? Kwani hujui kama mke wangu?
Oh, mkeo kivipi yani?
Wewe nani kakwambia uje hapa? Wewe si uko nyumbani? Unakaa hapo unakunja kunja magoti, unamkunjia magoti huyu mposa au?
Hapana.
Nani sasa hapana nini unaniambia vipi?
Hey, sikia bro, sikia.
Wewe usinitulize hivyo mimi wewe.
Wa bro, usinichukulie poa bro.
Wewe unanituliza wewe, unanijua mimi kama mke wangu
Usinichukulie poa, ongea na mkeo.
Jamani,
unakunja magoti.
Mimi mkeo simtaki huyu.
msigombane.
Wewe unakaa kama makofi.
Ongea na mkeo. Wewe boya, sikia nikwambie.
Usiniambie hivyo bwana, nikusikilize nani bwana wewe?
Wewe nani wewe wewe?
Wewe Mungu wa dunia au?
Oa.
Mwangu mtulie vipi? Mimi nishakuvuruga huyu bwana.
Shida nini? Shida nini kwani? Oa, sikia. Wewe boy, wewe boya, wewe boya, wewe boya.
Sikiliza brother, sikiliza nikwambie brother. Sikiliza brother. Unajua jamaa ana matatizo ujue.
Wewe boya, wewe boya, wewe
Hebu acheni basi.
Na mwanamke pia ana matatizo vile vile.
boya na mwanamke wako mpumbavu, mtoto wa pumbavu tu.
Mimi sielewi hao ujue. Kitu alichokifanya cha kijinga ujue.
Wewe achana mimi, wewe pata maisha yako, achana mimi.
Kitu alichokifanya sio kizuri. Hata ungekuwa usingekubali. Mimi nimwakuta hapo bwana amekaa nini, mke wangu anampigia magoti mshikaji afu simtambui wala nini.
Kitu gani?
From nowhere tunashangaa amekaa hapa.
Mkeo?
Eh, mke wangu yule.
Mkeo ondoa kabisa. Kampigia magoti mwanaume.
Ndivyo hivyo ilivyo. Sasa brother, kama hivyo unafanyaje rafiki yangu? Mimi ningemuua, ungeniacha tu niwaue wote, mimi naua tunapiga. Mimi bora mimi mkuli au ujue.
Kwani ulivyoenda kumtongoza na kumwambia kuwa unampenda, alikujibu kwamba anakupenda au alikukubalia tu ombi lako la wewe kumtongoza? Mimi nadhani hakukujibu kwamba anakupenda, bali inavyoonekana amekukubalia tu ombi lako la wewe kumtongoza. Inawezekana amekuonea huruma tu jinsi ulivyokuwa unamsumbua kumfatafata, ndiyo maana akaamua kukukubalia, na sio kwamba anakupenda. Huruma yake ndiyo iliyomfanya awe na wewe, na inawezekana alikuwa na stresi tu za kimapenzi kwa kupishana na mtu ampendaye, na ndo maana alipoona unamsumbua sumbua akaamua kukukubalia ili aondoe kero kwako. Na inawezekana pia amekukubalia wewe ili kutaka kumkomoa mwenza wake waloachana, ila sidhani kuwa alikuwa anamaanisha kwamba anakupenda. Hapana, sio kila uliokuwa naye kwenye mahusiano basi anakupenda. Wengine wanatafuta sehemu ya kujipoza machungu waliopitia huko walipotoka. Hebu angalia alichokufanyia. Hivi utasema alikuwa anakupenda kweli? Au alikuwa na mapenzi ya dhati na wewe? Hapana. Yupo mtu ambaye anampenda na sio wewe. Acha kujitesa kwa mtu ambaye hana mapenzi ya dhati na wewe.